Nafikiri ni kanisa langu la kwanza kufunga honi speaker. Wengine wakawa wanatania msikiti wa kiroho. Nasema msikiti wa kiroho.
Ni kweli kabisa, nami nimeshangaa imekuwaje kanisa umefunga honi speaker. Ulikuwa na maana gani yani? Hii ni NYTV. Ninaripoti kutoka wilaya ya Ludewa na hapa niko kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Kabojoka. Ni baada ya kumaliza mkutano wa Injili ambao umefanyika pale Kipengele katika jimbo la Njombe Kusini. Hatukuishia hapo, tumefunga safari ya kuja huko yenye kilomita za kutosha. Tumevuka milima na mabonde na tumeona ziko kona nyingi sana. Pengine siwezi kujua, lakini kwa macho yangu nimeona huenda ukawa ndio mkoa wa kwanza wenye kona nyingi sana kuliko mikoa mingine yote Tanzania. Lakini kwa neema ya Mungu tumeweza kufika katika wilaya hii ya Ludewa na katika kijiji hiki cha Kilimahewa, mahali ambapo ndipo mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Kabojoka anapomtumikia Bwana. Kwa wanaomfahamu Mchungaji Moses Kabojoka alikuwa ni mshirika wa kanisa la TAG Kinondoni akiwa chini ya malezi ya Mchungaji Rogate Zakayo Swai. Tunafahamu bidii na juhudi alizokuwa akizifanya akiwepo pale Kinondoni, na hapo ndipo alipofungia ndoa yake mwaka 2002. Na baada ya hapo akasikia wito wa kwenda kumtumikia Mungu, ndipo akaenda chuo cha Biblia cha CBC Dodoma. Juhudi aliyokuwa nayo pale kanisa la TAG Kinondoni aliendeleza wakati akiwa katika chuo cha Biblia cha CBC Dodoma, jambo ambalo lilipelekea marehemu Mchungaji Jonas Mkoba kumpatia zawadi wakati wa maafari na kumtambua kama mwanafunzi bora aliyekuwa na juhudi kubwa kipindi chote alichokuwepo pale chuoni. Mchungaji Moses Kabojoka aliweza kupata neema ya kunyoshewa fimbo na kuchaguliwa kuwa mchungaji na kuletwa katika kanisa hili la TAG wilaya hii ya Ludewa. Mchungaji Moses Kabojoka amekuwa na jitihada kubwa ya kuhakikisha analeta mabadiliko makubwa katika wilaya hii ya Ludewa. Juhudi zake zimepelekea hata sasa kutoka katika nafasi ya kuwa mchungaji kiongozi katika kanisa la mahali pamoja, sasa ni mwangalizi katika wilaya hii ya Ludewa, na si mwangalizi tu, bali hata CPCT wameiona juhudi na bidii kubwa ambayo anaifanya, na sasa amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa CPCT. Na hapa niko nyumbani kwake. Na kwa kuwa tumepata nafasi na neema ya kufika katika eneo hili la Kilimahewa, mahali ambapo ndipo anapomtumikia Mungu, tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Tuna imani tutasikia mengi kutoka kwake. Alipofika alikutana na changamoto zipi? Na tutapata pia nafasi ya kuzungumza na mke wake na baadhi ya wachungaji ambao wanafanya kazi pamoja naye, tusikie ni yapi wanayoyazungumzia kupitia utumishi wa mtumishi wa Mungu ambaye sasa ni mwangalizi katika wilaya hii ya Ludewa. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera na pole na majukumu.
Nashukuru sana mtumishi wa Bwana.
Habari za siku nyingi.
Njema kabisa mtumishi wa Bwana.
Ongea na watazamaji waweze kufahamu.
Ninamshukuru Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Martin Moses Kabojoka na ni mchungaji wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God, na pia ni mwangalizi wa sehemu ya Ludewa, pia ni mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Ludewa.
Hongera sana.
Asante sana mtumishi wa Bwana.
Umekuwa na vyeo mapema namna hii, miaka mingapi tangu uingie kwenye utumishi?
Mtumishi wa Bwana, ni kwa neema ya Mungu, mambo mengine hauwezi kuyasema, lakini ukweli namshukuru Mungu kwa sababu kwa sasa tangu nimekuja kuchunga huku Ludewa ninaingia karibuni mwaka wa 4 sasa.
Okay.
Ndio.
Kwa wasiofahamu na wasioelewa, tufahamu wito wako. Kwa sababu nafahamu ulikuwa TAG Kinondoni na ninafahamu kazi yako ilikuwa ni fundi umeme, fundi mzuri sana wa umeme. Lakini ghafla meza ikapinduka, tayari ni mchungaji, ni mwangalizi. Karibu tupate kufahamu mwanzo wa utumishi wako.
Amen. Kipekee pia ninapenda kutumia nafasi hii kumshukuru baba yangu wa kiroho Dr. na Bishop Swai kwa jinsi alivyonilea. Ukweli nililelewa kwenye mazingira ambayo ni kweli mimi nilikuwa mtaalamu wa mambo ya umeme, nafanya shughuli za umeme, lakini malezi ya yule baba yanamlea mtu katika mazingira ya kuwa mtumishi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu wa kiroho Dr. na Askofu Swai ambaye amenilea kiroho na hatimaye nikapata wito wa kumtumikia Mungu.
Hivi ilikuwaje?
Kibinafsi namshukuru Mungu kwamba niliokoka mwaka 88, 1988, na baada ya kuokoka baadaye nikawa nasikia ile hali ya kuitwa kumtumikia Mungu. Lakini
wakati wito unaanza ulikuwa umeshaoa?
Wakati wito unaanza, ninaweza kusema ni sahihi. Wakati nimeoa, kabla ya kuoa nilisikia wito.
Na nakumbuka hata nilipomchumbia mke wangu nilimueleza wazi siku ya nimemchumbia, nikamwambia kabisa, kwanza kabla tuongee jambo lingine lolote, mimi moyoni mwangu naona na nasikia kabisa hali ya kumtumikia Mungu, ila sijui ni lini. Siku ninakutana naye nilimueleza hilo jambo, wakati tumepewa nafasi ya kuongea, nilimueleza kwamba bwana, mimi moyoni mwangu kabisa kuna dalili za kumtumikia Mungu. Hivyo kama utakubali hayo nitakayokueleza baada ya hapa, ujue utakuwa kwenye mazingira yao ya kitumishi. Kwa hiyo nilimwambia hivyo na yeye alinijibu akaniambia yuko tayari, lakini alichozungumza kwamba mimi nilimuomba Mungu pia kwamba Mungu anipe mtu ambaye anamtumikia Mungu. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu. Kwa hiyo baada ya pale mke wangu alijua kwamba mimi nilimueleza kwamba ninasikia hali ya kumtumikia Mungu ndani yangu, ila sijui ni muda gani. Kwa hiyo baada ya pale tukaanza kusubiri wakati wa Mungu kwamba sasa tukawa tunaendelea tukiwa chini ya mafundisho ya Baba Swai na anatutuma kazi, mara nyingine tukawa walimu wa HBCF pale, tukafanya shughuli nyingine nyingi za kumtumikia Mungu, tukashiriki kufungua makanisa Bagamoyo kule, Rufiji, Kulanga kule, tulikuwa tumeenda maeneo hayo na maeneo mengine mengi na safari nyingine nyingi za kihuduma. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba baada ya pale wito ukaanza kukolea.
Kabla ya wito uliokokea wapi?
Mimi namshukuru Mungu niliokoka nikiwa Airwing kule jeshini, na niliokoka kwenye nyumba ya mwangalizi. Sasa ni mwangalizi, alikuwa mwanajeshi naye. Baba yetu sisi alikuwa ni mwanajeshi. Alipokwenda Msumbiji, baba yetu alimpokea Yesu akiwa kule Msumbiji vitani, ambaye sasa ni marehemu. Na lile jambo bili kwangu lilikuwa ni gumu. Kwanza nilikuwa siamini, kwa sababu tuliishi maisha fulani magumu sana, na baba alikuwa ni mtu wa pombe na mambo mengine. Kwa hiyo sasa kwa kweli vile vitu vilitutesa, na hata mimi kwanza kuamini kwa baba ameokoka sikuamini. Ninakumbuka nilimwahi kumwambia mama, nikamwambia mama, baba itakuwa zile damu za watu vitani kule zitakuwa zimemchanganya. Kwa hiyo hata kama amerudi hapa ametulia, ni utulivu wa muda tu. Hem, tumpe kama wiki moja tuangalie. Lakini baba aliporudi tukaona baba mara amechoma nani zile, kulikuwa kuna kanda za nyako nyako, zile nyimbo za zamani zile, Bolingo na Ngai na solo sio na nini, ama vile nyimbo za zamani, sema zile ambazo za duniani, sizungumzii za kiroho. Akachoma zile cassette. Maana baba nakumbuka alirudi na cassette ambayo ninafikiri bahati mbaya hapa sijaitayarisha, ningekuonyesha. Ilitoka Uganda, ambayo ilikuwa inafunikwa na kitambaa na uruhusiwi kuigusa. Ilikuwa inawashwa na yeye mwenyewe. Na ukigusa hapo baba tulimpa jina Dabo Dabo. Kwa hiyo Dabo Dabo zitakupata. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini baadaye baba tukaanza kusikia baba, na kwanza kitu kikubwa ambacho kilitustua kidogo ni baba kutuomba msamaha. Aliporudi Msumbiji akatuita kama familia, akatuambia mimi nakiwa na mama, na akasema naomba mnisamehe sana kwa yote ambayo nimeyafanya, kwa sababu ukweli baba alikuwa ni alimsumbua mama. Alimsumbua sana mama. Niweze kusema ukweli, alimsumbua mama kipindi hicho, na ile ilipelekea hata mimi kwa mbali sana na wanawake. Ni mtu ambaye nilikuwa namuona mtu pekee, mtu mzuri kabisa ni mama yangu mzazi. Kwa sababu niliona wanawake wengine wote wabaya kwa sababu wametusababishia sisi tumeingia kwenye mateso. Kwa hiyo ilinisumbua na ikanisababisha nikae mbali na wanawake. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini baada ya ile toba ya baba kutuomba msamaha, baadaye Mungu akaanza kuniponya na mimi binafsi moyoni mwangu. Na siku moja nakumbuka ilikuwa saa 2 usiku, tukawa tumeenda kwa mzee wetu mmoja ambaye sasa ni mwangalizi huko Kitunda huko Dar es Salaam, anaitwa Pastor Mwinzagi. Kwa hiyo tulipoenda pale kwake, nakumbuka siku mama Mwinzagi alikuwa anahubiri usiku ule, na alihubiri sana mama yule, ilikuwa saa 2 usiku. Hakika nilishindwa kuvumilia, nikajikuta napiga magoti, naombewa sala ya toba, kwa nikaokoka kuanzia pale.
Kwa hiyo baada ya hapo Kinondoni ulihamia lini?
Baada pale nilisali kanisa la Pentekoste pale kwa mchungaji Monela pale Banana. Nilisali pale kwa muda fulani, baadaye nikapata kazi Kijitonyama. Ule ulikuwa nafikiri kama nitakuwa ni mkate ya mwaka 94, ni 95 nilipata kazi kule. Kwa hiyo nikawa natokea Ukonga naenda kule. Baadaye nikapata taarifa kwamba kuna kanisa lingine la kiroho pale Kinondoni.
Kuna mtu mmoja alikuwa anakaa kule Kijitonyama, kulikuwa kuna ibada zinaendelea kule. Kwa hiyo nikasema kwa nini nikae huko? Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Maranatha Swai, sio kama wengine wanaofahamu, wa siku nyingi sana. Kwa hiyo wakawa na ibada zao. Akaniambia lakini kwa nini wewe uende Ukonga ukasali Ukonga kati kuna kanisa lingine iko hapa zuri jirani. Kwa hiyo baadaye nikawa na kina mama Mtui, ibada zao zile za HBCF kipindi hicho. Kwa hiyo mwaka 96 nikahamia rasmi Kinondoni baada ya kuchukua barua kutoka pale KLPT. Pale kwa sababu mimi pia nilibatizwa KLPT kwa mchungaji Tibana Nenason pale Lindi Street. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, baada ya pale nikapokelewa Kinondoni rasmi na baadaye nikafanya huduma. Baadaye baba Mzee Swai akaniita akaniambia nataka unisaidie huduma hapa kwenye eneo la mambo ya umeme na mitambo hapa, usaidie kazi hapa kanisani. Kwa hiyo baada ya pale baba akawa ameniweka kanisani. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi pale kanisani kama mtumishi kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Kinondoni KRC.
Na ndoa yako ilikuja kufunga lini?
Tulifunga mwaka 2002 mwezi Novemba.
Na umefanikiwa kupata watoto wangapi?
Nimefanikiwa kupata watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Joshua, wa pili anaitwa Jennifer na watatu anaitwa Jeremia.
Swala la utumishi sasa, kuingia kwenye utumishi rasmi ulianza lini?
Niseme mimi pamoja na kwamba nilikuwa pale ni kama fundi, lakini bado nilikuwa namtumikia Mungu nikiwa pale kwenye mazingira ya kanisani. Na nakumbuka kuna kipindi tukaanza zile ibada za nyumba kwa nyumba, mzee akazihimiza sana. Kwa hiyo pia na mimi nikaanza kufundisha mara moja moja, baadaye kukaa kumetengenezwa kamati ya uchumba na ndoa, nikaingizwa mle, baadaye tukaendelea na huduma. Lakini tuseme ukweli, baadaye nikaanza kusikia hali ya wito unakolea kwenye moyo wangu. Kwa hiyo baadaye nilimshirikisha baba Askofu Swai, nikamweleza, akaniambia ni kama kawaida baba ni mlezi, sema subiri kidogo. Kwa hiyo nikasubiri kidogo. Kwa hiyo baadaye ukakolea. Lakini sasa ulipokolea zaidi, nakumbuka kuna kipindi Mungu akaanza kuambia watu, wakawa wananiambia sasa, sio tena ile mimi mwenyewe peke yangu, watu kadhaa wakaza wanasema bwana, lakini wewe una utumishi ndani yako, kuna utumishi ndani yako. Nikamwambia nyie hamjajua gharama ya utumishi. Mimi nimezaliwa kwenye wokovu kwa muda wa kutosha, kwa hiyo ninaelewa nini maana gharama ya utumishi. Kwa hiyo baadaye mimi nikaanza kama vile naanza kukataa. Nikaanza kama kukataa, kwa sababu najua baba yangu pia alikuwa mchungaji baada ya pale. Naona na kuna kipindi walimpeleka kule Utete Rufiji kwenda kufanya huduma. Nakumbuka mama aliumwa sana, ikalazimu mimi nitoe hela. Kule kanisani kulikuwa hakuna hela kabisa. Kwa hiyo kile kitendo kikaanza kuniletea shida mimi moyoni mwangu kuelewa. Na nikampa Mungu masharti, kwa sababu kila nikilala nikifanya hivi, na kuna baadhi ya vitu vyangu vikaanza kama haviendi, vinastaki. Nataka kufanya hivi, naona nataka kufanya hivi, inakawa inagoma. Sasa baada ya pale nikaona sasa nafanyaje? Kwa hiyo nikamwomba Mungu, Mungu anisaidie, nikampa masharti. Nikamwambia Mungu nisaidie basi angalau nijenge nyumba ya watoto wangu. Sababu najua watumishi mara nyingine mwisho wao unakuwa mgumu sana. Unaona, unakuwa mgumu sana kwa sababu ya huduma unayoifanya. Na mara nyingine watu wasiotambua namna ya kutunza watumishi. Kwa hiyo ukipata watu wanaotambua kutunza watumishi inakuwa ni jambo jema. Lakini ukikutana na watu ambao hawajui wajibu wao namna ya kuwatunza watumishi, baadaye inakuwa mbaya sana, na unaweza ukaleta sumu pia kwa kizazi chako. Watu wakauchukia na wokovu. Unaona? Kwa hiyo sasa nikamwambia Mungu, mimi tafadhali sitaki haya mambo. Nikashangaa Mungu akanitendea muujiza, nikajiingiza baadaye. Baadaye kabisa nikataka kama kuondoka kwenye hili jambo. Sababu nikaanza kuingia kwenye mambo tena ya siasa kidogo, nikapita pita hapo mara nini. Naona, lakini namshukuru Mungu akanirudisha kwenye mstari. Kwa hiyo lakini kikubwa kilichotokea ni kwamba siku moja Mungu akanitendea muujiza, nikapata pesa fulani. Kwa hiyo nikanunua kiwanja, baadaye nikaanza kujenga nyumba pole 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 pole, kwa sababu ni muda mrefu tangu 2005 nafikiri anadhaliwa Joshua ndio tulianza kujenga nyumba ile pole pole, na nikakopa. Nakumbuka sehemu nyingine, mara nyingine unakopa Equity kule benki unalipa kwa tabu, naona. Kwa hiyo tukajenga ikafika kwenye linta. Baadaye Mungu akaniambia, bwana, hapo imetosha. Nikamwambia Mungu, kwa nini usiniruhusu nimalizie kuwezeka? Kwa hiyo kama mimi ndio nimekuambia nimeanzisha msingi, wewe hapo sasa hivi unatakiwa uondoke uende chuoni. Hiyo jambo lilikuwa gumu sana kwangu. Nikamwambia Mungu, unitoe tena hapa, mimi nataka nimalizie nyumba hii. Nakumbuka tena kuna matofali mengine Alinikopeshaga Gregory Kiaga. Nilipaga matofali. Yaani nililipa kwa tabu kidogo. Gregory Kiaga alinikopeshaga matofali. Akaniambia bwana mtumishi, mimi nitakuazima tu matofali wewe utanipaga. Naona na nikayalipa kidogo kwa tabu, unaona. Na basi lakini Mungu akanisaidia nikalipa ile deni pia. Na ukweli nyumba ikawa imeisha kwenye linta. Kwa hiyo nikaanza kumwambia Mungu, mimi bwana ambaye sikuelewi. Nikaanza kushindana naye. Lakini siku moja ukatokea msiba wa mke wangu, ndugu yake alifariki huko. Yaani mama yake aliyemlea mke wangu mdogo ameolewa na Wapare, wazee wetu Wapare, wakwe zangu wengine ni Wapare. Kwa hiyo sasa alikufa mzee wa huko. Kwa hiyo ikabidi mimi nisafiri niende kule. Kwa hiyo nilipoenda nikarudi, lakini siku hiyo narudi kulikuwa kuna shughuli pia ya harusi. Kwa hiyo sasa ikanilazimu nichukue bodaboda. Nikiwa Ubungo pale nikachukua bodaboda, nikakimbia nayo ile bodaboda kwenda nyumbani ili nikachukue, kuna gari la mpendwa ambalo nilikuwa nalitumia, alikuwa amenipa. Kwa hiyo basi baadaye tukiwa tumefika Buguruni Tazara pale, tunakaribia Tazara, foleni ikasimamishwa. Kwa kuna foleni kubwa sana. Baadaye magari yakaruhusiwa. Kwa hiyo baada ya magari kuruhusiwa, kila mtu akawa kwenye spidi kubwa anakimbia. Kwa hiyo alipokuwa anakimbia, kilichokuja kutokea ni kwamba kuna lori la jeshi lilikuwa mbele yetu. Yule dereva wa lori la jeshi akawa analazimisha kuingia upande ambao anamlazimisha, magari yanaenda mawili ndio yanaenda upande mmoja kwenda airport, lakini akawa analazimisha kutoka kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo yule wa kushoto akagoma kumpisha. Kwa hiyo yule dereva wa lori la jeshi akalisimamisha ghafla. Kwa hiyo na kulikuwa kuna mchanga chini pale kwenye ile lami. Kwa hiyo tukateleza, mimi na dereva yule wa bodaboda tukaingia chini ya uvungu wa lori la jeshi. Kwa hiyo mguu wangu wa kushoto ukageuka kidogo hivi, ukageuka. Kwa hiyo ulipogeuka nilikuwa siwezi kufanya chochote, niko pale chini. Niko pale chini. Sasa baadaye
Hilo roli lilisimama au
yule mwanajeshi mwenye ile lori ya kusimama aliendelea na safari. Lakini namshukuru Mungu polisi walikuwepo pale jirani. Kwa hiyo trafiki wakaja haraka pale. Unaona, wakasema mna bahati sana. Maana yake kama lisaa moja lililopita kuna mtu amesaga kichwa hapa hapa. Amekufa. Kwa hiyo mkachinje, ananiambia mkachinje mbuzi. Ananiambia mimi yule traffic akaniambia mkachinje mbuzi. Umepona wewe? Kachinje mbuzi. Na umeingia chini ya lori la jeshi. Alafu double tire, double diff ile gari nyuma kule. Namshukuru Mungu tulikuwa tumevaa helmet pia. Lakini ukweli mguu wangu tu ndio ulipata shida, ulitwist namna hiyo. Baadaye Mungu akasema, nikasikia moyoni, kwa nini hutaki kunisikiliza? Basi baadaye nikabebwa na eneo lile lina vibaka. Yaani Mungu akikutaka amekutaka. Vibaka wakawa ungwana siku ile. Wakabeba wallet yangu ilikuwa na hela, wakanibebea na simu, wakavileta mpaka kwa traffic. Jambo ambalo lilinishangaza kidogo. Naona jambo ambalo lilinishangaza. Nikajua tu hapa kuna kitu cha kimungu, sio kawaida. Sababu maeneo kama yale ajali ikitokea kila mtu anawaisha kwake. Kwa hiyo baada ya pale nikarudi, nikaenda hospitali, nikakaa miezi kama mitatu nyumbani. Mungu akawa anasema na mimi. Mungu akawa anasema na mimi, na kwa sababu nilikuwa nimeenda kushimishongea na baba, nikawasiliana na watu wa chuo pia kule cha Biblia Dodoma. Baadaye ikapigwa simu. Nakumbuka Pastor Ndashau ndo alinifuata, Dr. Ndashau akaniambia bwana, akapiga simu akasema bwana unatakiwa chuoni, chuo kimeanza. Basi na nilikuwa na gongo langu natembea nachechemea. Mke wangu akaniambia baba, naomba uende kwa sababu tutakukosa na wewe pia. Tusibishane na Mungu. Kama wakati wa Mungu umefika wewe ondoka hivyo hivyo. Basi akanitia moyo mke wangu, maana wewe nenda, sisi tutaishi. Kwa hiyo kaambia naondokaje? Akasema wewe ondoka hivyo hivyo, ukibaki hapa yanaweza katokea mengi mambo mengine makubwa. Wewe ondoka. Kwa hiyo basi nikajipanga kwa safari. Na hata mzee baba yangu akiroho mzee Swaya akaniuliza, utaweza? Nikasema naweza, ni bora niende nikaponea huko huko chuoni. Kwa hiyo nikaondoka na magongo yangu. Nakumbuka mtu wa kwanza kunipokea pale nilipoingia chuoni nikutana na Mwalimu Mwangira. Yeye ndo alinipokea, akanitia moyo, akasema utasoma tu. Usiwe na wasiwasi utasoma. Utasoma hapa chuoni. Kwa hiyo nikaingia chuoni, baadaye nikaanza kusoma. Nikasoma, wakati nasoma palikuwa pana kazi pale zimeanza. Nakumbuka lilikuwa linajengwa jengo lile la Dakota. Naona Dakota Kwa hiyo kulikuwa kuna kazi za kumimina zege na yalikuwa yanajengwa majengo yote mawili sambamba na ukumbi ule wa CBC ule New Life Center pale. Kwa hiyo sasa mimi nakaa ndani. Baadaye nikamwambia shetani, mimi sikuja hapa kama picnic. Nimekuja hapa ulisababisha kitu tokea hichi na mimi niko hapa sasa hizi. Kwa hiyo mimi naomba Mungu nisaidie niende nikafanye kazi. Kwa hiyo nikaanza kujikokota. Nikawa hivyo hivyo na mguu nauma uma kidogo, najikaza na beba zege. Na beba zege. Na beba zege pole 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 pole, nasaidia vikazi vidogo dogo. Mwisho wa siku ukapita uchaguzi pale. Unaona? Tukiwa tumeendelea kumimina zege pale. Unaona? Na nikawa nakuja kwa tabu kwenye ibada, mara nyingine najikokota na gongo langu, lakini nikawa najitia nguvu kufanya kazi. Baadaye uchaguzi ulipopita wakanichagua kuwa work minister. Yaani maana yake waziri wa kazi pale chuoni. Kwa hiyo baada ya hapo tukafanya kazi ya Mungu sana, na baadaye nikawa nakumbuka nikawa mzee wa kanisa. Tulikuwa wawili. Alikuwa rais wa chuo, akawa mzee wa kanisa la chuo, na mimi pia nikawa mzee wa kanisa la chuo. Baadaye wakaniongezea na umakamu CMF. Baadaye tukaenda na vitu vingine vingine vingi vikawa vimeendelea pale. Kwa hiyo nikiwa nasoma pale nikamaliza chuo. Naona nilipomaliza chuo siku moja nikawa nimerudi nyumbani. Basi nikaripoti kwa baba kule yangu wa kiroho. Ndio nikaambiwa, nikapigiwa simu na askofu mkuu mwenyewe kwamba bwana, nakuomba ukatusaidie kazi ya Mungu kule Ludewa. Kwa hiyo nikamwitikia baba, nikamwambia mimi niko tayari. Kwa hiyo baada ya baba askofu mtoka mbali, askofu mkuu kuniambia yale maneno, nikabidi nirudi kwa baba kumweleza. Japo ilikuwa ngumu kidogo kumeza, unajua. Na mimi pia nikavumilia. Kwa hiyo mchakato ukafanyika wa mimi kuondoka. Kwa hiyo baadaye tukaja Ludewa, lakini siku na ripoti nakumbuka Ludewa, namshukuru sana baba yangu pia Askofu Benson Nyagawa, amefanyika baraka sana kwangu kwa sababu alinipokea, tukalazwa kwenye hoteli nzuri pale Njombe mjini na mke wangu, na maana nilikuja mimi direct na mke wangu.
Ulikuwa umeshawahi kufika Ludewa kabla ya kuhamishwa kuja huku?
Sijawahi kufika Ludewa isipokuwa nilifika maeneo yanaitwa Lutui ambao ni mpakani na Ludewa kule Manda. Kwa ambayo ni Songea sasa kule. Ila huku Ludewa sijawahi kukanyaga kufika. Ila Njombe nilishawahi kufika, lakini kwa maana ya kupita kwenda Songea. Kwa hiyo nishawahi kufika. Lakini huku nilikuwa sipajui kabisa. Ndo kwa mara ya kwanza nakuja huku. Kwa hiyo baba akatupokea, akatulaza hotelini pale, akatoa gari lake na yeye mwenyewe akamtuma. Nakumbuka kulikuwa kuna tulitembea watu wengi. Yeye siku hiyo alipata dharura fulani baadaye. Kwa hiyo lakini alikuja, alikuwa katibu wa jimbo, na nakumbuka makamu askofu mzee wangu naye kama nitakuwa sijasahau alikuwepo. Kwa hiyo tukaongozana wote kuanza safari ya kuja huku Ludewa. Kwa hiyo tukawa tumekuja Ludewa tukaanza huduma hapa, lakini siku ya kulikuwa kuna kikao cha kwanza cha jimbo ambacho kilikuwa kinafanyika kule jimboni, na kikao hicho pia kilikuwa kimebeba mambo ya uchaguzi ndani yake. Kwa hiyo nilipofika wakajulishwa kwamba jamani, kuna mchungaji mpya amekuja, na tunamshukuru Mungu ameletwa huku, kwa hiyo anamtumikia Mungu Ludewa. Kwa hiyo process za uchaguzi ikaendelea pale, lakini baadaye nikashangaa mimi jina langu linapitishwa kwa makamu mwangalizi wa section ya Ludewa.
Hapo ukiwa na muda gani?
Ukweli sidhani kama ilikuwa na muda, si miezi miwili au mitatu nafikiri. Naona kwa hiyo nikashangaa jina langu likapita, watu wakachagua, kapiga kura akanichagua. Kwa hiyo nikawa makamu mwangalizi, na kipindi hicho aliyekuwa mwangalizi wangu Pastor Lukui, yeye alikuwa bado ndo mwangalizi, na katibu wa section alikuwa Mchungaji Evaristo Luoga, na mtunza hazina wetu Lazaro, Mchungaji Lazaro Mwanyika. Kwa hiyo namshukuru Mungu, uchaguzi ukapita, basi tukakuja rasmi kufanya kazi pamoja huku kama timu mpya.
Nikupongeze sana mchungaji. Ninafahamu ya kwamba ulikuwa ni muda mfupi sasa ambapo umechaguliwa kuwa mwangalizi katika hiyo section, na pengine ulikuwa hujafahamu vizuri mazingira ambayo sasa umekabidhiwa wewe kuwa kiongozi. Ulifanya fanyaje kuweza kukabiliana nayo majukumu mazito ambayo tayari umekabidhiwa?
Kuna kauli mbiu ya chuo chetu, chuo cha Biblia Dodoma, inasema kuwatengeneza watumishi viongozi. Kuwatengeneza watumishi viongozi. Developing servant leaders. Sasa ukiwa pale chuo cha Biblia Dodoma unatengenezwa kuwa kiongozi. Mtumishi kiongozi, sio bosi. Mtumishi kiongozi. Kwa hiyo wanakushape, lazima uwe kiongozi ambaye ni mtumishi. Na niseme tu kwamba katika hali ya kawaida kuwa kiongozi kwa wachungaji pia sio jambo jepesi, kwa sababu wale wote ni viongozi, ni watawala. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya kuwatawala watawala sio jambo jepesi pia. Kwa hiyo nilipata uzoefu wa kutosha, kwanza kutoka kwa baba yangu mwenyewe na wa kiroho Mzee Swai, ukijua anakutengeneza, anakushape kwamba bwana, hili sitaki, hili nataka kufanya hivi, nataka uwe na sifa hii, sitaki tabia hizi. Na yule mzee ni mkali, hapendagi ujinga, na ili uwe rafiki yake, uwe karibu naye, lazima uwe umenyoka. Kwa hiyo kwa sababu nilishajifunza tangu kanisani kule nikiwa kule kwa chini ya uongozi wa baba yangu wa kiroho, na nikaja chuoni na kwenyewe nikakutana na maongozi mazuri ya aliyekuwa mkuu wetu wa chuo na pamoja na walimu wa chuo kizima cha Biblia Dodoma wote. Kwa hiyo nilikuwa na nafasi kubwa ya kuweza pia kufanya vizuri huku kwa sababu ya elimu ya kiroho niliyoipata, pia na maongozi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu pia pale sio unapewa tu elimu peke yake, unaambiwa lazima umtegemee Mungu kwenye kuongoza kwako. Kwa hiyo unafundishwa namna ya kumtegemea Mungu na unafundishwa namna gani mambo magumu yanapotokea ukabiliane nayo. Unaona, kwa hiyo nilifundishwa vya kutosha namna ya kukabiliana na mambo magumu yakitokea na namna ya pia na kuwajua watu unaowaongoza, tabia zao, hulka zao, misingi yao, vyote hivyo unafundishwa. Unaelekezwa kwamba hawa watu wa namna hii lazima utembee nao namna hii ili uweze kufanikiwa, na usifanye kitu hichi kwa sababu ukifanya kitu hichi tatizo hili litazaa hili na hili na hili na hili kwa maamuzi yako uliyoyafanya. Kwa hiyo unapewa maelekezo mazuri na ni chuo kizuri kwa sababu mpaka watu kutoka Burundi, Rwanda, Kongo kule tulikuwa tunasoma nao. Kwa hiyo nilikuwa kwenye sehemu nzuri ya kujifunza na kufundishwa na kukaa na kutoka kitu kizuri.
Sasa tufahamu sasa baada ya kufika hapo ukabidhiwa hilo jukumu, na ninavyofahamu ya kwamba unapohamishwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine unakuta kuna utawala. Wewe umeletwa katika hili kanisa umekuta kuna utawala na kuna washirika walikuwa tayari wamemzoea yule mchungaji, jinsi ambavyo alikuwa anawaongoza. Sasa wewe uliyekuja ni kiongozi mpya, pengine ni changamoto zipi au ni magumu yapi ambayo wewe ulikutana nayo kuhakikisha kwamba unayaendo na huku tayari umeshakabidhiwa jukumu sasa la kuwa mwangalizi?
Mtumishi wa Bwana, na katika hali ya kawaida niseme tu kwamba tunapokuwa tumepita kwenye vyuo vya Biblia, kuna masomo mbalimbali ambayo tunajifunza, na miongoni mwa masomo pia mojawapo ni namna ya kuwatawala watu, kwamba unawatawalaje watu. Unafundishwa namna ya kuwatawala watu, kwamba watu wazima useme nao vipi, vijana useme nao vipi, watoto useme nao vipi, alafu lipi la kuongea na lipi la kutokuongea, kwa sababu kwenye kuongea au kuelekeza ukikosea kuleta ujumbe, ule ujumbe ukitafsiriwa vibaya unaweza ukalivuruga kanisa au ukavuruga eneo zima la kazi. Kwa hiyo tunafundishwa masomo mbalimbali ambayo yanatusaidia tunapokuwa kwenye mazingira ya kihuduma kama hivi, namna ya kuendesha huduma kwa ufanisi na pasipo kuleta shida kwenye huduma.
Tupate changamoto mchungaji, baada ya kufika katika hili eneo au wilaya ya Ludewa, changamoto zipi ulikutana nazo kanisani pia, na kwa sababu tayari wewe umepewa nafasi ya kuwa mwangalizi, ni majukumu makubwa, na si mwangalizi, nimesikia umepewa tena nafasi ya kuwa mwenyekiti wa CPCT. Karibu.
Asante sana. Changamoto ambayo nikutana nazo huku au kama familia pia tulizokutana nazo, kwanza sisi tumetokea eneo la joto ambalo ni Dar es Salaam. Kwa hiyo hali ya hewa ya huku kidogo ilimsumbua mke wangu sana na aliteseka, na ilikuwa ni jaribu kwangu kwa sababu Mazingira ya baridi yalimtesa kidogo mwanzoni hapa na aliumwa sana. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana kihuduma, kwa sababu nilikuwa nawaza sana kuhusu mke wangu. Na kwa sababu nampenda mke wangu, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Lakini sasa nikikumbuka pia nampenda Mungu, nafanyaje? Maana mpaka nikawa na majaribio. Siku moja nakumbuka nilimpigia Askofu Nyagawa, nikamwambia baba, nilikuwa na mawazo fulani. Mawazo gani? Akaniambia yashindwa hayo mawazo. Nafikiri mzee alielewa tu kwamba huyu kijana labda anataka kusema kitu fulani hapa. Unaona? Kwa akasema hayo mawazo yashindwe kwa jina la Yesu. Mzee Nyagawa akakemea kabisa, akasema hayo mawazo sitaki kuyasikia. Unaona? Nafikiri kwa sababu ya mazingira ambayo, kwa sababu mwenzangu aliumwa kweli sana, aliumwa flu kali, baridi, funika blanketi za kutosha. Watoto pia hawajazoea mazingira ya huku. Na kupokelewa, unajua mtu mgeni anapokuja kuna mazingira mengi hapo ya kupokelewa. Kwa mfano changamoto ya kutokuwa na nyumba pia ya mwanzoni wakati nakuja ilikuwa kuna vitu vingi ambavyo vijakaa sawa. Kwa sababu hata nyumba ilibidi kujilipia wenyewe, kujisafirisha wenyewe mfano na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sasa ilikuwa kuna changamoto ziko nyingi ambazo zilisababisha kweli wakati mgumu utokee kwetu. Lakini kwa sababu tuliitwa na Yesu, hatukuitwa na mwanadamu, ilibidi tuziingie hizo gharama. Kwa sababu aliyetuita ni Mungu. Kwa hiyo tulirudi kwa Mungu na kumueleza kwamba Mungu, tunahitaji ututokee kwenye maeneo haya ambayo kwetu sisi si kawaida. Na unakujua unakuja huku shamba una chochote cha kufanya. Kwa hiyo maisha ni mapya. Na ukumbuke nikiwa tukia Dar es Salaam pia mke wangu alikuwa anafanya shughuli zake, alikuwa na biashara zake anafanya. Na mimi nilikuwa naendelea na mambo yangu mengine ambayo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo tulikuwa ni watu ambao tunaweza kujimudu kufanya vitu fulani. Lakini unapokuja huku ni mgeni kabisa kwenye mazingira haya na kila kitu kinakuwa kipya kwako. Kwa hiyo kulitaka uvumilivu, na namshukuru Mungu sana na Roho Mtakatifu kwa kutupa uvumilivu wa kuvumilia mazingira mapya, kwa sababu pia ni jambo jipya, watoto shule mpya, mazingira mapya, huku kuna kulima, kuna kule Dar es Salaam hamna kulima, zaidi ya kumwagilia bustani, unaona, lakini huku kuna kulima, distance ya shule pia kwa watoto ni ndefu, kutembea kwa mguu inabidi watembee kwa mguu. Hawajawahi kuona vilima hawa. Kilima labda cha Ukonga pale Dar es Salaam pale magereza. Na kwa hiyo sasa wanakuja kukutana na vilima, wanapanda vilima na kushuka vilima. Kwa hiyo ilikuwa kuna mambo mengi ya kuwatia moyo pia na watoto. Kwa bwana hivyo, lakini namshukuru Mungu watoto wamepapenda mpaka kwa siku moja wakajaribia wasema, baba usikuhamishe tena huko. Unaona? Nikamwambia nyinyi sikilizeni, mimi ni mtumishi wa mahali pote Tanzania. Nikishakuwa mchungaji unakuwa mtumishi wa mahali pote Tanzania. Huwezi kuwa na tiketi ya mahali pamoja. Kwa hiyo unakuwa mchungaji wa nchi nzima ya Tanzania na hata mipaka ya Tanzania ikimpendeza Mungu. Kwa hiyo sasa ni mambo hayo. Kwa hiyo mingine, changamoto nyingine ni za kihuduma tu zipo.
Wakati unafika kanisa lilikuwa na washirika wangapi?
Nakumbuka kanisa wakati nafika mimi, idadi niliyokuta kanisani ni watu kama walikuwa hawapungui 30 na kitu. Naweza kusema hivyo.
Ndio waliokuwepo.
Ndio waliokuwepo.
Na sasa hivi wamefika wangapi?
Kwa sasa changamoto ambayo tunakutana nayo huku pia ni ukulima. Msimu wa kilimo ukianza unakuta watu wanahamia mashambani. Lakini tulishafika sisi watu 100 kanisani hapa. Watu karibuni 100 tulishafika. Sema kuna kupanda na kushuka kwa sababu ya mazingira yao ya eneo tulilopo ni la kilimo. Kwa mtu anaweza akahamia shamba la mbali, akakaa huko muda wa kutosha mpaka alimalize kupanda, kupalilia mara nyingine au nini. Naona ama anaweza kawa anarudi. Kwa hiyo kuna changamoto hizo zipo. Zipo hizo.
Sasa umeongezewa majukumu kwamba ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Mahali Pamoja. Una familia kama jinsi ambavyo umesema kwamba huku ni kugeni. Umekuwa mwangalizi katika hii section ya Ludewa. Umeongezewa, umekuwa mwenyekiti wa CPCT. Haya majukumu yote unayabebaje?
Hakuna jambo unaweza kulifanya kwa akili zako ukafanikiwa. Vitu vyote tunatakiwa tumkabidhi Mungu. Kwa sababu Mungu anapokuamini hataki ujiamini peke yako. Anataka ujiamini ukiwa na yeye. Ndio maana Yoshua anaambiwa uwe na moyo na ushujaa. Musa mtumishi wangu amekufa, lakini wewe ndio utakayewapeleka watu nchi ile ambayo niliwaahidi kuwafikisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima tutembee na Mungu. Tujipe ujasiri na Mungu, sio kujipa ujasiri peke yako. Ukijipa ujasiri peke yako unaweza kuharibu. Lakini ukijipa ujasiri na Mungu na ukimsimama na Mungu, kwa sababu kweli mazingira ya huduma huku pia kuna nguvu nyingi za giza. Ushirikina huku pia ni sehemu ya maisha ya watu. Na nakumbuka Nilipofika huku Ludewa, mimi nafikiri ni kanisa langu la kwanza kufunga honi speaker. Wengine wakawa wanatania msikiti wa kiroho. Nasema msikiti wa kiroho.
Ni kweli kabisa, nami nimeshangaa imekuwaje kanisa umefunga honi speaker. Ulikuwa na maana gani yani?
Nilifanya vile kwa sababu shetani umshambulii tu kwa kujificha. Unatakiwa umshambulie pia wazi. Kwa sababu yeye anafanya matukio ya wazi. Wewe ukijificha, wewe ni muoga. Na Biblia imesema waoga hawana sehemu yao, hawana sehemu mbinguni. Naona, kwa hiyo nilibidi nifunge honi speaker. Maana kila saa 11 mimi lazima niamke. Niende nikafanye ibada na tukemee mapepo. Na namshukuru Mungu tulipokuwa tunafika huku sisi, kwa mfano tulikuta misiba kila wiki, unakuta watu wanazikwa kila wiki. Mpaka nikawauliza watu wa wenyeji wa huku, kwa nini imekuwa hivi? Wakasema watu wanalipa nyama, wanalipa madeni. Nikasema kulipa madeni maana yake nini? Wakasema kama mtu ulikula nyama ya mtu mwenzio, sasa na wewe unadaiwa nyama, inabidi ulipe madeni. Nikasema hicho kitu kilinisukuma mimi kukasirika kiroho. Nikasema hii haiwezekani. Kulipa madeni watu, maisha ya watu. Wakasema mbona maisha ya kawaida huku? Nikasema haiwezekani. Nikaanzisha hiyo operation ya maombi ya asubuhi. Kwa hiyo nikafunga honi speaker kanisani. Japo namshukuru Mungu kama mashine kangu bado kamechoka choka. Kwa hiyo naomba Mungu anipe mashine nyingine kubwa ili niweze kufika mahali pa kufikika zaidi. Kwa sababu mwanzoni wakati naanza na hizi speaker zilikuwa zina speaker zinaenda mbali sana. Sasa kile kimtambo nilichokitumia hapo, kile kimashine kimechoka. Kwa hiyo na kuna mambo mengi tunatokea kuyafanya. Sasa nahitaji kununua mashine nyingine ili na hata nikipata honi speaker nyingine nitafurahi zaidi. Kwa sababu mimi nimeshajitoa sadaka kwa Mungu. Kwa sababu hiyo.
Na section yako ina makanisa mangapi?
Mpaka sasa sisi tuna makanisa 17. Mpaka sasa tuna makanisa 17.
Na ndani ya hayo makanisa 17 tufahamu sasa mikakati ambayo uko nayo ukiwa mwangalizi unayesimamia katika hayo makanisa 17.
Jambo la kwanza ninamshukuru Mungu kama section tumeweza kupata eneo, japo lilikuwepo lakini lilikuwa na mgogoro fulani. Lakini namshukuru Mungu tumelipia lile eneo eka 11. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kulipia lile eneo. Kwa hiyo sasa ni mali rasmi ya section ya Ludewa. Eka 11 ambazo ziko Kipangala pale, na ambako tuna mkakati, kuna watu tumeongea nao wapendwa fulani, kama tukifika mahali pazuri kwamba tujenge dispensary mahali pale na shule. Tutaanza na shule hata ndogo pale ya awali kwanza, ili angalau section pia iwe na kitu fulani cha kimaendeleo cha kuweza kujiletea uchumi kanisa kwa maana ya ngazi ya section. Kwa hiyo ni maono yetu hayo, na lakini malengo makubwa zaidi ni kuwa na sekondari na chuo cha ufundi, Mungu akitusaidia. Kwa hiyo ndio tuko kwenye michakato hiyo ya kupambana ili kupata watu ambao watatuwezesha. Wa dispensary tuliongea nao, kuna watu fulani wameonyesha interest ya kutusaidia. Kwa hiyo tunamuomba Mungu atimize yale malengo ambayo tumeyakusudia. Lakini pia kwa habari ya namna ya kutanua kazi ya Mungu, namshukuru Mungu kwamba kwa sasa jimbo letu la Njombe Kusini, Mungu ametusaidia, askofu wetu wa jimbo ametupatia mabati 100 hivi karibuni. Kwa hiyo tumeweza kuwezeka kwenye kanisa mojawapo la TAG Mkomang'ombe. Limeezekwa kwa mabati ya mgongo mpana, maarufu wanasema msauzi. Na pia namshukuru Mungu tulikuwa na kanisa kongwe hapa mjini. Tulikuwa na kanisa kongwe hapa mjini, lakini Mungu ametutendea muujiza. Mungu ametuletea mtumishi wa Mungu Pastor Steven Msongole, na ndani ya miezi 6 kuna jengo zuri limejengwa sana hapo mjini katikati, na limempa Mungu tukufu hilo jengo pia. Na kwa namshukuru Mungu pia kwamba askofu pia wa jimbo letu baba yetu Nyagawa ametuahidi pia kwamba kuna sasa hivi tunaenda mwezi wa 9 huu tunaenda kufungua kanisa lingine kwenye kata mojawapo ambayo haina kanisa ya Luilo. Tunaenda kufungua kanisa lingine pale. Lakini kipekee pia nimshukuru baba yetu askofu Dr. Barnabas Mtokambali kwa sababu kwenye programu yake ile ya makanisa ile ya ujenzi wa makanisa ya Betheli ile, tunatarajia kujenga makanisa 10. Sasa hivi makanisa mengi zaidi wameshakusanya vifaa, matofali, michanga, kwa sababu masharti mojawapo uwe na mchanga, uwe na tofali, naona na kokoto na manpower pia kusaidia kufanya kazi pale. Kwa hiyo tunatarajia kujenga makanisa 10 Kwenye section ya Ludewa. Kwa hiyo tunamshukuru sana baba yetu askofu mkuu kwa jicho lake la kutazama huku Ludewa, na kwa asili huku ni kwao. Pamoja na yote ambayo Mungu amenitendea, ninapenda kuwashukuru sana wachungaji wenzangu ambao tunafanya kazi pamoja hapa Ludewa. Mungu awabariki sana. Wamekuwa na moyo mwema sana wa kushirikiana na mimi. Wengine wamenizidi umri, lakini mimi pamoja na kunizidi umri wamekuwa ni watiifu wazuri tunapoongea vizuri na kushirikiana vizuri kufanya kazi ya Mungu. Mafanikio yote niliyoyazungumza hapa sio ya kwangu peke yangu. Mafanikio haya ni ya wachungaji wote wa Ludewa ambao tumeshirikiana nao kwenye sehemu hii ya section ya Ludewa. Kwa hiyo namshukuru pia makamu mwangalizi mchungaji Evaristo Ruoga ambaye amekuwa ni msaidizi wangu mzuri. Mungu ambariki sana mchungaji. Na pia napenda kumshukuru katibu wangu wa section hii ya Ludewa, mchungaji Ronald Mwasha, amekuwa mtumishi mzuri sana, tumeshirikiana vizuri. Na pia napenda kumshukuru mtunza hazina Lazaro Mwanyika. Mungu amemtumia sana mtumishi wake na hata kazi ya Mungu imefanikiwa. Kwa hiyo napenda kusema mafanikio yote tuliyopata ni kwa sababu tumekuwa teamwork. Tunafanya kazi pamoja, tunaomba pamoja. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo jambo. Na tumekubaliana kwamba tusimruhusu shetani kwenye mlango wowote apite. Na hilo jambo limetupa ushindi, kwamba ni marufuku kufanyiana vitu ambavyo sio sawa katika huduma. Na tumemwona Mungu akitokea na hata kazi inafanikiwa. Leo tunapozungumza makanisa mengi sasa hivi makanisa yanajengwa makubwa mengi. Mengi. Kule Nindi kule kuna mchungaji amefanya vizuri. Makamu wangu mwangalizi mwenyewe amewezeka bati jengo lake kubwa lilikaa miaka mingi. Lakini tumetiana moyo mimi na yeye, na leo amewezeka kanisa lile kubwa kwa mabati mgongo mpana mazuri. Maana tulishauriana tukamwambia bwana tuyajenge makanisa ambayo yatampa Mungu utukufu. Tusijenge bora kanisa tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Na sasa hivi ndo mchungaji wa Nindi kule Aramus Kayombo na yeye anajiandaa sasa kuwezeka kwa mabati mgongo mpana. Maana tuliagiza kutoka Dar es Salaam. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya ushirika wa wachungaji ambao tunashirikiana nao na tunafanya nao kazi. Mungu awabariki sana wachungaji wa section ya Ludewa kwa namna ambavyo tunashirikiana kuitenda kazi ya Mungu pamoja na mazingira yetu yalivyo magumu, lakini bado tunamuona Mungu kwenye maisha yetu.
Mtazamaji wetu, huyo ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Revival Fire Center ambalo liko hapa Kilimahewa, na amezungumza mengi kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia. Na yeye sasa ni mwangalizi, na si mwangalizi tu tena, ni mwenyekiti wa CPCT. Nina imani kabisa utakuwa umejengwa, lakini tunapokwenda kuhitimisha, azungumze na wewe mtazamaji, pengine akutie moyo. Inawezekana ukaona unaogopa kama yeye alivyokuwa akiogopa, lakini amekubali kutumika. Karibu zungumze na mtazamaji anayekutazama sasa.
Nataka nikutie moyo mtumishi wa Bwana na mtazamaji unayenisikiliza, usiogope. Mimi nilipokuja huku Ludewa nilitishwa mambo mengi. Wengine wakasema hii ni nguvu ya soda. Na nikawatangazia wachawi kwamba mimi siogopi. Nikawaambia mimi niliye naye ni mkubwa kuliko wachawi. Na nikasema kama haitoshi nikawafungia na on speaker ili niwatangazie rasmi kwamba uchawi Ludewa basi na uchawi haukubaliki. Na namshukuru Mungu kwa sababu nimeona matukio mengi ya kutisha huku nikiwa hapa hapa Ludewa. Nimeyaona matukio mengi ya kutisha ya kishirikina. Lakini nataka nikwambie kwa mkono wa Bwana tumeweza kushinda. Na hata sasa sisi ni washindi na tunaendelea mbele na hatutarudi nyuma. Na nataka nikwambie usiogope kokote ulipo. Usiogope. Mungu akikuita itika. Kubali wito wa Mungu. Manake pia kuna hasara kukataa wito wa Mungu. Waweza kuumizwa au waweza kupoteza mali zako au waweza kupoteza hata watu wa nyumbani mwako. Maana Mungu akimtaka mtu huwa anatumia njia zote kumtaka yule mtu aliyemtaka, na anamtaka kwa makusudi maalum. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ninakutia moyo usirudi nyuma ukiitwa. Kubali na kubali kutumika kokote. Wito ni kokote. Usikimbilie tu mjini. Mimi nilikubali kuja huko kwa sababu nilijua Mungu ameniita na atanitunza na atanitia nguvu, na unaniona jinsi nilivyo. Naendelea vizuri. Siko vibaya. Ni kama kana kwamba niko Dar es Salaam tu. Hakuna kilichopungua kwenye maisha yetu. Tunamtukuza Mungu, tunaendelea mbele. Tunakula huku vyakula vyetu, kuna maporoto, kuna huku kuna ngande. Tunakula na tunaishi na unatuona tuko vizuri, tuna afya. Na dagaa zetu za ziwa Nyasa. Kwa Mungu ni mwema, tunaendelea na maisha yetu ya kiroho, lakini huku tukiujenga ufalme wa Mungu.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Amina.